Tumeona Uni Finest mpo hapa. Kitu gani hasa ambacho kimewaleta? Tumeona mmeweza kufanya mambo hapa. Hebu tuambie kitu gani mmehusika nacho hapa?
Sisi ni kampuni ambayo inadili na uandaaji wa matukio. Tunafanya project planning na management, tunafanya events planning na management, tunafanya projects and events consultants, tunafanya marketing solutions, tunafanya branding na advertising, lakini pia tunafanya social media management. Kikubwa ambacho kimetoka hapa siku ya leo ni project consultant. Aha, hii ni aina ya kazi ambayo tunafanya. Watu wanakuwa na tukio lao, especially vyuo vikuu Tanzania, wanatuletea, tunakaa nao chini. Sisi tunakuwa kama kampuni tunawasaidia kufanya nao kazi kwenye sehemu ya technical zaidi. Kwa hiyo tunakaa chini tunaangalia aina ya sponsor ambayo anaweza katakiwa kwenye event kwa ujumla, tunaangalia ifanyike sehemu gani, tuangalie kwa hiyo zile issues zote about event kufanyika kwa mafanikio, waga sisi ndio tunasimamia. Kwa hiyo hapa tupo kama event consultant ambao tumesimamia event nzima kwa kuongoza TAMSA kufanikisha kwa ukubwa zaidi. Ndio ambacho kimetuleta leo siku ya leo hapa.
Ah, okay. Sawa sawa. Kwa hiyo leo umefanikisha ili ni shughuli gani ambayo umeifanikisha leo hapa?
Ndio. Leo tulipata nafasi ya kuandaa event ya kukaribisha wanafunzi wa Sudani Tanzania, lakini pia kuaga wanafunzi wanaosomea udaktari mwaka wa 5 kwenye vyuo vya udaktari ambao wao wanamaliza sasa masomo yao rasmi waende sasa mitaani. Kwa hiyo ndio vitu vile vikubwa. Lakini kikubwa zaidi ni kuonyesha ule ukarimu ambao Tanzania huwa tunao kila siku, kuwakirimisha wageni au kuwakaribisha wageni ambao kutoka kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni moja tu ambao tunadumisha Utanzania wetu. Kwa ukubwa zaidi kukaribisha Wasudani ambao wamekuja kusoma nchini Tanzania. Asante sana.
Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Unakutambua kama?
Kwa majina naitwa Christian Edward Mwema, simply unaniita Chris.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Chris bila shaka ni kiongozi kutoka kampuni ya Unifinest. Unaweza kutueleza ni nani, nafasi yako na kila kitu?
Mmoja bodi ya wakurugenzi kwenye kampuni ya Unifinest Company Limited. Mimi ni managing director wa kampuni. Kampuni yetu inashughulika na masuala ya event planning, project management, marketing solution, pia tunafanya event consultant. Yes.
Yeah. Leo tunaona mmeandaa tukio ama mmesimamia tukio hili linaitwa Welcoming Sudanese Medical Students, lakini pia TAMSA Finalist Farewell Ceremony, kama kuaga hivi hawa wanafunzi ambao wanasomea masomo daktari hapa Tanzania. Hili tukio la leo mmelisimamia kwa namna gani? Mnaweza kutueleza pia?
Of course tulikuwa consulted kwa ajili ya kuja kufanya hii event, kwa maana ya kwamba event ni ya TAMSA, lakini kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sisi ni event specialist na kampuni yetu inashughulika na masuala ya event, kwa hiyo consult kwa ajili ya kuja kufanya hii event, kuisimamia, kwa maana ya kwamba tunaanza kwenye kuiplan, kutafuta sponsors, lakini pia tunasimamia zile technical issues zote. Ukiona hizi arrangement, setup, lakini pia muonekano mzima wa event, basi Unifinest Company Limited tulikuwa nyuma kwenye hiyo michongo yote ambayo unaiona imesimama hapa sasa hizi.
Okay. Sawa sawa, hongereni sana kwa kazi nzuri, tumeona tukio linapendeza na linavutia kwa namna moja ama nyingine. So mnavyoshughulika na fursa kama hizi, unaweza kueleza nini kwa wanafunzi kwa ujumla, kwa sababu tumeona hili ni tukio la wanafunzi, limekusanya wanafunzi kwa ujumla. Fursa kama hizi unaweza kuzidadavua kwa namna gani hasa kuwahusisha wanafunzi pia?
Kwanza kabisa ni tunakuwa connected. Sio tu connected among people to the people, lakini pia tunakuwa connected mtu mmoja na mtu mmoja, lakini pia watu na makampuni na stakeholders mbalimbali, kwa sababu wanafunzi tunategemea ndo wanaenda kuijenga nchi. Baadaye watatoka hapa vyuoni, wataenda kuwa wananchi wa kawaida, wataenda kufanya shughuli mbalimbali za huko mitaani, na huko mitaani ndo kwenye fursa. Kile ambacho nakipata shuleni au chuoni, experience yake na maisha ya kawaida vinakuwa very different. Kwa hiyo unapokuwa unasoma, tunakusogeza karibu na fursa za mtaani, uanze ku experience taratibu ule utaratibu au ile hali halisi ya maisha ya mtaani, lakini pia ujue huko mtaani nikitoka naenda kukutana na nani, nikienda kwenye makampuni niende kwenye kampuni gani nikafanye kazi gani, lakini pia nikifika pale nikamkute nani. That's why tunasema tunakuwa connected. Kwa hiyo ukiangalia kama hapa watu wamekuwa connected na makampuni mbalimbali, lakini pia mtu akiwa mjanja anaweza kutumia fursa. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuwa na jicho la fursa, kwamba unapokuwa umekuwa connected sasa, ni wewe sasa unafanyaje kuzitumia hizo fursa vizuri. Yes.
Watu wanawapataje sasa kutaka kushirikiana na nyie katika kazi zenu?
Kwenye peji zetu tunapatikana kama Unifinest OG, lakini pia peji yangu binafsi ni Mr Promotion, ni Mr_promotion. Wakitufollow kwa watatupata muda wote kwa event yoyote. Tunasema Unifinest you're proud kufanya kazi na hizi event na hawa wanafunzi, kwa sababu ni sehemu ambayo na sisi wenyewe tumetoka, tumemaliza huko, badala ya kung'ang'ania kutafuta ajira tunataka kutengeneza ajira kwa wengine pia. Yes. Okay, thank you.